Mlango wa 84, babu fi bismillahir rahmanir rahim, mlango ambao unazungumzia kuhusu bismillahir rahmanir rahim. An Anas radhiyallahu anhu qala bainama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhata yawmin baina adhhurina idh aghfa ighfa'atan, yani nama naumatan, thumma rafa'a ra'sahu mutabassiman faqulna, yani as-sahaba qalu lirasul ma adhakaka ya rasul Allah, qala unzilat alayya anifan suratun faqara'a bismillahir rahmanir rahim inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Thumma qala atadruna mal kauthar faqulna Allahu wa rasuluhu a'lam qala fa innahu naharun wa'adanihi rabbi azza wa jalla alayhi khairun kathirun huwa hawdhun taridu alayhi ummati yawm alqiyama aniyatuhu adadun nujumi fayukhtalaju al'abdu minhum faaqulu rabbi innahu min ummati fayaqulu ma tadri ma ahdathu ba'dak. Hadithi impokewa na Anas bin Malik, Allah au radhi naye, qala, alisema Anas, bainama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhata yaumin, alipokuwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake, dhata yaumin, siku moja, baina adhhurina, mbele yetu, baina adhhurina, akiwa Mtume yuko mbele yetu, idh aghfa ighfa'atan, pindi Mtume alilala usingizi, ani alipatwa na usingizi. Thumma rafa'a ra'sahu, kisha baadaye kidogo akainua kichwa chake, ani akaamka kutoka usingizini. Fatabassama, ani rafa rasahu mutabassiman, akiwa katika ile hali ya kutabasamu, aliinua kichwa chake akitoka usingizini na huku anatabasamu. Faqulna, masahaba akiwemo Anas anasema tukasema ma adhakaka ya Rasulallahi, ni kipi kilichokuchekesha ewe Mtume wa Allah? Hebu tueleze tujue pia unacheka kisa nini? Qala, akasema Mtume kinachomfurahisha na kumchekesha, Mtume akasema unzilat alayya anifan suratun, nimeteremshiwa hivi punde sura. Faqara, kisha Mtume akasoma hiyo sura. Na sura yenyewe nini? Mtume akasoma bismillahir rahmanir rahim, kisha akasoma inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna sha'niaka huwal abtar. Hii sura maana yake ni inna a'tainaka al-kauthar, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anajisifu akitumia dhamiri ya jamu ambayo si jamu hapa isipokuwa ni dhamiri ambayo maana yake ni kujitukuza, akisema inna a'tainaka, tumekupa wewe kwa hakika, al-kauthar, kauthar ambao ni birika Mtume atapewa siku ya Kiyama, wa umma wake wataenda kunywa katika birika hilo. Fasalli lirabbika wanhar, swali lirabbika, kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na uchinje. Hii swala iliyotajwa hapa ni swala yoyote, kila anaposwali Muislamu swala yoyote, iwe ni swala ya sunna ama ni ya faradhi, anatakiwa akiswali aswali kwa ajili ya Allah, ani mukhlisan lillahi, asiweke riya ndani. Lakini kuna baadhi ya maulama wa tafsiri wanasema na makusudio ya swala hasa katika sura hii, Allah alikusudia hapa swala ya siku ya Idi, Tena Eidul Adha. Kisha wanhar, na pia Allah akamwambia Mtume wanhar lirabbika, na pia ukichinja uchinje kwa ajili ya Mola wako kila unapochinja. Usiwahi kuchinja ukimchinjia asiyekuwa Allah, itakuwa ni shirki hiyo. Kwa hiyo usichinjie kaburi, usichinjie shetani, usichinjie mzimu. Na kuna watu wana tabia siku hizi pia wakati wa kusoma ruqya wanachinja, hiyo haifai. Hakuna matibabu ya kuchinja. Kwa eti mtu akiwa mgonjwa achinjiwe, hapana. Na mtu asisingizie kwa hapana ni sadaka tu. Kama sadaka basi akanunue nyama bucha atoe. Kwani nyama bucha si nyama mpaka achinje? Kwa kule kuchinja ina maana kuna kitu hapo. Kwa hivyo hafai kuchinja Muislamu isipokuwa ni kwa ajili ya Allah. Na kuna wengine pia wakichimba visima eti mpaka achinje. Kuna wengine pia akijenga nyumba mpaka achinje. Kuna wengine pia hata akinunua kama ni gari hivi pia mpaka achinje. Vyote hivyo ni makosa kuchinja kwa ajili ya vitu hivyo. Unachinja kwa ajili ya Allah peke yake. Lakini baadhi ya maulama wanasema ya kuwa makusudio ya kuchinja hapa ni yule mnyama ambaye huwa anachinjwa siku ya Eidul Adha, ambaye huwa tunamuita al-udhiya wal adhahi jamu. Kisha Allah akasema inna shani'aka, hakika yule anayekuchukia, huwa al-abtar, yeye ndiye atakayekatikiwa, kiasi cha kuwa baada ya kufa hatokumbukwa wala kutajwa, kwa kuwa atakuwa hana kheri yote ya kufanya atajwe na kheri hiyo. Na ni kwa sababu ya kuwa wale Makureishi walianza kumsema mtume vibaya, wakiambiana kuwa huyu mwacheni tu, afanya afanyavyo, aseme asemavyo, lakini akishakufa itakuwa ndio mwisho wake. Kwa nini? Eti kwa sababu ya kuwa yeye ni abtar, yani hana mtoto wa kiume, kiasi cha kuwa akifa huyo mtoto atamrithi na aendeleze mambo yake. Lakini ukweli ni kuwa sivyo hivyo, si lazima uwe na mtoto wa kiume ndio kizazi chao kiendelee, sababu kizazi cha mtume kinaendelea mpaka sasa, licha ya kuwa nini, ni kweli watoto wake wa kiume wote walikufa kama bado wadogo, lakini zaidi kubwa, yani kubwa kuliko kizazi cha familia yako, kikubwa zaidi ni kuwa wewe ukifa uache kheri ambayo itafanya mpaka ukumbuke kwa kheri hiyo, wala si familia. Unaweza ukawa na watoto hata wa kiume wengi na kizazi chako kiendelee kuwepo, lakini kusiwe kuna sababu yote ya kuwa unatajwa na unakumbukwa, kwa sababu hakuna wema ambao watu wanakukumbuka nao. Naam. Mahalu shahidi katika hii hadithi, ingawa tujemaliza, ni kuwa hapa mwanzo mtume alipoanza kusoma hii sura alianza kwa kusema bismillah. Swali ni hili, je, hapa bismillah ina maana kuwa ni moja katika aya za hii sura? Jawabu ni kuwa hapana. Sasa bismillah hapa inasimama mahala gani? Maana yake bismillah hapa ni kama bismillah nyingine yoyote, kila mwanzo wa sura nyingine. Kwa Maulama anasema ya kuwa bismillah ilikuwa ikiletwa kwa ajili ya kuwafahamisha maswahaba ya kuwa hapo sasa ni mwanzo wa sura hiyo, kwa sababu kuna baadhi ya sura ambazo zilikuwa zikiteremka baadhi ya aya alafu hazimaliziwi, hasa kisha baadaye ndio aya hizo zinakuja tena kuteremka kukamilisha hizo sura. Lakini sasa maswahaba walikuwa wakitaka kujua kuwa hiyo wanaosomewa ni sura mwanzo wake na ni mpya hiyo, si ile sura wala hizo si aya katika ile sura nyingine. Walikuwa wanajua wanapoona bismillah imeteremka hiyo sura, ama mtume anapowasomea akaanza na bismillah, wanajua sasa hapo ndo mwanzo wa hiyo sura. Naam. Kwa ina maana kuwa ni sunna Muislamu anapoanza kusoma sura yoyote katika Qur'ani mwanzo wake aanze na bismillah. Lakini ikiwa ni katikati ya sura unapoanza kuisoma unaanza na a'udhu billahi. Thumma qala, kisha mtume akasema kuambia maswahaba, atadruna mal kauthar, je, mwajua kauthar ni kitu gani? Faqulna, maswahaba wakasema, akiwemo nani? Anas bin Malik. Tukasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume ndio anajua zaidi kuhusu kauthar ni nini. Na tulisema na tena tunakumbusha ya kuwa Ikiwa utauliza swali na ikawa haujui, ni vizuri useme Allahu a'lam. Lakini pia si makosa ukisema Allahu wa rasuluhu a'lam ikiwa swali hilo ni katika mambo ya dini. Lakini ikiwa ni katika mambo ambayo hayafungamani na dini, hasa hapo unatakiwa tuseme Allahu a'lam peke yake. Kwa nini tuseme kuwa unaweza ukasema Allahu wa rasuluhu a'lam ikiwa ni mambo ya dini? Ni kwa sababu ya kuwa sisi Waislamu tunaamini ya kuwa hakuna swali lolote ambalo linafungamana na dini ambalo tu wewe unaweza ukawa unajua jawabu lake na mtume hajui, hakuna. Kwa hivyo ina maana kuwa ni kweli mtume hajui kama unaulizwa sahihi, hajui, hana habari hiyo. Lakini leo kama angekuwepo na hilo swali akaulizwa, basi yeye angekuwa analijua zaidi kuliko wewe. Naam. Pala masahaba waliposema kuwa hawajui Kauthar nini, qala, mtume akasema kuambia, fa innahu naharun, kwa hakika basi hiyo Kauthar naharun ni mto, wa adanihi rabbi, ameniahidi Mola wangu azza wa jalla, alaihi khairun kathirun, ameniahidi mto huo na ni mto ambao una kheri nyingi sana. Huwa haudhun, ni birika, taridu alaihi ummati, umma wangu utakuja katika birika hilo ili wanywe maji yake, yauma alqiyama, siku ya kiyama. Aniyatuhu, vile vyombo vya kuteka hayo maji ukinywa, adadu annujumi, idadi yake ni idadi ya nyota, ni vingi sana. Kwa hivyo itakuwa sisi tunangoja mwenzako anywe ndio akupe, la, vimepangana hapo vyombo tu, vile vikombe, viglasi na nini. Naam, fayukhtalaju alabdu minhum. Sasa mtume anasema katika ile hali ya kuwa watu watakuwa wanakunywa na wanakuja kunywa hayo maji, kuna baadhi ya watakaoondolewa na kuzuiliwa, ani watakatiziwa ile safari yao ya kuenda katika hiyo birika, waambia hakuna kwenda, haya nyinyi hamwendi. Sasa watakapokuwa wanazuiliwa wasiende, fa aqulu, mtume anasema nitasema mimi, Rabbi, Mola wangu, innahu min ummati, huyo mja wako anaizuiliwa ni katika umma wangu, kwa hivyo maanake pia anastahiki kwenda kunywa. Fayaqulu, Allah atasema, ma tadri, haujui, haujui, ma ahdathu ba'daka, hao wanaozuiliwa kwa nini? Ni kwa sababu ya kuwa haujui walizua nini baada yako. Ma tadri, haujui, ma ahdathu ba'daka, ni kipi walichokizua baada yako. Hii hadithi mwisho wake inatutahadharisha na uzushi, bid'a, kwa kuwa ni moja katika sababu ambazo zitapelekea mtu azuiliwe asinywe katika hayo maji ambayo ni ya Kauthar, maji ambayo kwa hakika yani kila Muislamu anatamani anywe maji hayo. Ni meupe zaidi ya nini? Zaidi ya maziwa, na ni matamu zaidi ya asali. Lakini pia vile vyombo vya kuteka hayo maji ukinywa ni vingi, idadi ya nyota, na atakayekunywa hayo maji hatosikia kiu tena kabisa kabisa. Na kwa hakika kile ambacho kimetajwa hapa ya kuwa kitafanya mpaka mtu asipate bahati hiyo na neema hiyo ya kunywa hayo maji ni bid'a. Bid'a, bid'a maana yake ni uzushi. Bid'a, uzushi katika dini. Kwa hiyo tutahadhari zaidi na masala ya bid'a. Mlango wa 85, babu ujubi alqiraati bi ummi alqur'ani fi salah. Mlango unaozungumzia kuhusu ulazima wa kusoma surat al-Fatiha katika swala, kusoma alhamdu katika swala ni lazima jambo hilo. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu Anin nabii sallallahu alaihi wasallam qala, hadithi iliyopokewa na Abu Huraira, Allah au radhi naye, kutoka kwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake, qala, alisema man salla salatan lam yaqra fiha bi ummi alqur'ani fahiya khidajun, yeyote atakayeswali swala yoyote na asisome ndani ya swala hiyo Surat al-Fatiha ambaye ndio ummul Quran, fahiya madha khidajun, swala yake hiyo ambayo ndani yake hakuna Fatiha basi itakuwa ni pungufu, ina kasoro. Thalathan, Mtume alisema hivi mara tatu. Ghairu tamamin, ani kumaanisha kuwa swala yake haitakuwa haijatimia. Tena upungufu ambao unafanya mpaka hiyo swala si tu kuwa haijatimia alafu ikubaliwe, pia isikubaliwe, ani siwe sahihi. Faqila li Abi Huraira, Abu Huraira akaambiwa, inna nakunu waraa al-imami, hakika sisi tunakuwa nyuma ya imamu. Je, pia itakuwa ni lazima tusome? Maanisha hivyo. Faqala Abu Huraira akamwambia, iqra'u biha fi nafsika, iqra biha fi nafsika, ukiwa nyuma imamu isome hiyo sura, lakini usiinue sauti kwenye nafsi yako, ni sauti ya chini. Fa inni samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, kwani kwa hakika nimsikia Mtume rehma na amani ziwe juu yake akisema, qala Allahu ta'ala, alisema Allah mtukufu aliyetukuka, qasamtu as-salata baini wa baina abdi nisfaini wa li abdi ma sa'ala, nimegawanya swala, na hapa swala inakusudiwa maana ni hii suratul Fatiha. Nimegawanya hii suratul Fatiha baini wa baina abdi, kati yangu na kati ya mja wangu, nisfaini, nusu mbili, wali abdi ma sa'ala, na mja wangu atapata alichouliza, ana alichoomba. Fa idha qala al-abdu, anaposema mja ambaye anaswali, anapokuwa kwenye swala, alhamdulillahi rabbil alamin, anaposoma aya hiyo ya mwanzo, qala Allahu ta'ala, Allah husema hamidani abdi, amenihimidi mja wangu. Wa idha qala arrahmanu rahim, na anaposema mwenye kuswali arrahmanu rahim, qala Allahu ta'ala, Allah husema athna alayya abdi, amenisifu mja wangu. Wa idha qala maliki yaumiddin, anaposoma aya hii ya tatu, qala, anasema Allah majjadani abdi, amenitukuza mja wangu. Wa qala maratan, na akasema mara nyingine unaposoma maliki yaumiddin, Allah anasema fawwadha ilayya abdi, ani amenifawidhishia mja wangu. Atafwidh manake ni kukuachia kila kitu, ikawa sasa wewe ndio kila kitu. Kwa manake amejua mja wangu ya kuwa mimi ndio kila kitu, na kweli akawa sasa amenifanya mimi ndio mfawidhi wake. Fa idha qala, anaposema mwenye kuswali, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim. Qala, unaposoma aya hizi mbili, qala, anasema Allah, hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala, ani hichi kisomo ni kati yangu na kati ya mja wangu, na mja wangu amepata bila shaka kile alichoomba. Na hapo utakuwa umeomba nini? Hani umeomba Allah akupe hidaya, ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyoka. Sasa Allah anasema umeomba njia iliyonyoka, basi dua yako imekubaliwa, umepata hiyo njia. Wa idha qala, na anaposema mwenye kuswali, sirata alladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin, Qala, anasema Allah, hadha liabdi wa liabdi ma saala, yani haya aliyo hii haya ni ya mja wangu, yani mja wangu, hizi zote ni dua ambazo zinamhusu yeye, na kisha kwa vile ameziomba na amezisoma, wali abdi masala, na mja wangu atapata alichoomba. Kwa hii sura ambayo ni suratul Fatiha, kuanzia mwanzo wake mpaka hii aya iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, hapo huwa tu ni sifa za Allah, unamsifu. Lakini sasa kuanzia aya ya ihdina siratal mustaqim, hapa sasa huwa unaanza kuomba tena, unaomba mambo ambayo ni matukufu zaidi na yenye thamani na yana ubora mkubwa zaidi. Na jambo la kwanza hapa ni kuomba hidaya. Naam, ambapo ndio kitu kikubwa zaidi kuliko kitu kingine chochote katika maisha ya Muislamu. Mahalu shahidi katika hadithi hii ni kuwa hii ni sura ambayo yatakiwa Muislamu aisome. Kwa nini? Kwa kuwa Abu Huraira alisema kuwa Mtume alisema yeyote atakayeswali na asisome sura hii, basi swala yake itakuwa imepungua, swala yake itakuwa ina kasoro, swala yake itakuwa haijatimia kwa sababu ya kutosoma sura hii. Kwa lazima kusoma. Lakini sasa ni lazima kusoma. Na je, ikiwa wewe ni maamuma pia ni lazima bado hivyo hivyo, ama itakuwa sasa usisome? Ukiwa wewe ni maamuma sasa hapo na swala ni ya siri, itakuwa pia ni lazima usome, kama dhuhuri, kama alasiri, ama raka ya mwisho katika swala ya magharibi na raka mbili za mwisho katika swala ya isha, hapo ni lazima usome. Na hivyo hivyo pia unapokuwa wewe ni munfarid, unaswali peke yako, pia ni lazima usome. Lakini sasa maulama wametofautiana kuhusu ikiwa sasa wewe ni maamuma na swala ni ya jahriya, yani swala imamu anasoma kwa sauti ya juu, bado ni lazima usome ama unaweza usisome? Sasa hapo ndio kuna khilafu kidogo. Kuna baadhi ya hadithi zinaonyesha kuwa usisome, na Sheikh Albani amezieleza hadithi hizo zote katika kitabu chake cha Sifati Salati Nabii, na akaweka unwani Sheikh Albani katika kitabu chake hicho, katika hiyo risala yake akaweka unwani, ana kichwa cha mada ya hadithi hizo, akasema kuwa naskhu qiraati al-mamumi waraa al-imam fil jahriya, ani kufutwa maamuma anapokuwa yuko nyuma imamu, imefutwa kuwa yeye hafai kusoma anapokuwa anaswali nyuma imamu katika swala ya jahriya. Kwa hivyo kumaanisha kuwa pale mwanzo ilikuwa ni lazima wasome wote, imamu asome na pia maamuma asome, lakini kisha ikaja ikabadilika, kwa sababu mwanzo ilikuwa anasoma wote, imamu akianza kusoma mama pia anasoma Fatiha, huyu pia anasoma Fatiha, sura nyingine pia mama anasoma sura nyingine, hivyo kila mtu anasoma kivyake kivyake. Lakini kisha Mtume akaja siku moja aliswalisha, alafu masahaba wakawa anasoma na yeye pia anasoma. Kisha Mtume akasema ya kuwa nani alikuwa anasoma nyuma yangu? Masahaba wakanyamaza, lakini mmoja akasema ni mimi. Basi Mtume akasema hapana, msisome isipokuwa tu Fatiha peke yake, lakini sura nyingine mtasome. Kwa maana kwa tu maamuma anapomaliza kusoma Fatiha atulie, kwa sababu hiyo ndio lazima, hii nyingine asisome. Lakini Abu Huraira anasema tena siku nyingine ikatokea tena Mtume akasoma tena, nyuma ikawa kuna mwingine anasoma, baadhi ya maswahaba. Mtume akasema kuwa ni nani tena alikuwa anasoma nyuma yangu? Sasa hapo ndio Mtume alipouliza hivyo akasema kuwa huyu alikuwa anasoma amenichanganya. Abu Huraira ambaye ni mpokezi wa hadithi akasema kuwa kuanzia siku hiyo tukaacha kusoma nyuma ya imamu ikiwa imamu anasoma kwa sauti ya juu, na tukaendelea kusoma nyuma ya imamu ikiwa swala na sauti ya chini. Sasa hiyo ndio hadithi ambayo Sheikh Albani akaitumia kwa kuonesha kuwa ani haya ni mama ambaye yalienda tadrijian, Mwanzo ilikuwa imeruhusiwa kusoma kila mtu asome, kwa mujibu wa hadithi ambayo Mtume alikuwa ameambia maswahaba kuwa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, ikawa kila mtu anasoma, lakini sasa kusoma ikawa anasoma Fatiha na pia sura nyingine wanaisoma. Kisha Mtume akaja akawakataza, ikabakia sasa ni Fatiha peke yake. Alafu mwisho kabisa sasa ikaja tena wakaacha kabisa hata sura nyingine hawasomi na Fatiha pia hawasomi. Lakini sasa kuna hadithi nyingine ambayo sasa ikaja Mtume akawa anasema kuwa man kana lahu imamun, yule ambaye atakuwa na imamu, fa qira'atul imami lahu qiraa, kile kisomo cha imamu anaposoma we maamuma pia unaandikiwa kuwa umesoma. Sasa hii ni hadithi ambayo haizungumzii kuhusu nini kisomo cha baada ya Fatiha, hapana, kisomo chote kuanzia Fatiha mpaka ingine hiyo. Kwa kumaanisha kwamba wewe kwa vile husomi lakini wewe ni maamuma, yule imamu kusoma kwake na unamsikiza wewe pia unaandikiwa kuwa unasoma. Na kisha kuna hadithi ambayo pia Sheikh Albani akaitumia kuonesha kuwa haifai kusoma, akasema kuwa Mtume anasema innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi fa idha kabbara fakabbiru, imam amewekwa ili tumfuate. Kwa hivyo anaposema Allahu Akbar, sisi pia tuseme Allahu Akbar baada yake. Wa idha qaraa fa ansitu, na anaposoma nyinyi nyamazeni, nyamazeni msikize hiyo Qur'ani inaposoma. Kwa hivyo kunyamaza hapo si kwa kunyamaza sura nyingine, ni sura zote kuanzia Fatiha mpaka sura nyingine yote. Kwa jumla ni kuwa kuna khilafu, lakini kuna wengine wakasisitiza kuwa vyovyote wavyo lazima usome hata kama ni maamuma. Hasa ndio sababu Sheikh Uthaymeen akasema maadamu kuna khilafu, kauli ya wasat, ani kauli ya katikati ambayo ndio aula zaidi Muislamu aitumie, na ili kauli hii itumike huwa inatakiwa pia imamu waweze kufanyaje, kutoa nafasi hiyo, ndio ili tutumie kauli hii. Kauli gani hiyo? Ni kauli ya kuwa sasa maamuma anatakiwa asome Fatiha ikiwa swala ni ya jahria, ni swala ni ya kusoma kwa sauti juu. Lakini atasoma vipi? Atasoma katika ile hali ya kuwa kila imamu anaponyamaza yeye anasoma. Na imamu atanyamaza wakati gani? Imamu anatakiwa saa nyamaza kila baada ya aya moja. Kwa unaposoma ukiwa ni imamu, inatakiwa ni vizuri usiunganishe aya mbili tatu mfululizo, si sunna. Mtume alikuwa katika kusoma kwake Qur'ani ndani ya swala alikuwa anasoma na haunganishi aya, kila anapomaliza aya moja anasimama. Kwa hivyo unapokuwa imamu unasema alhamdulillahi rabbil alamin, unanyamaza. Kwa kunyamaza kwako unawapa nafasi wale maamuma pia waseme alhamdulillahi rabbil alamin. Alafu unasema arrahmanir rahim, unanyamaza, unawapa fursa wanasema pia arrahmanir rahim. Kisha maliki yawmiddin, alafu unanyamaza, unawapa fursa pia wanasema maliki yawm, hivyo mpaka mwisho nini wa hiyo sura. Hiyo ndio vizuri zaidi. Ni sawa na vile huwa tunaitikia muadhini. Muadhini anaposema Allahu akbar, Allahu akbar, sisi tumenyamaza, tunamsikiza. Kisha anapomaliza tu hivi, kabla ya kwenda ya pili, sisi tunasema pia Allahu akbar, Allahu akbar mpaka mwisho nini wa adhana. Hiyo ndio njia bora ya kutumika imamu kuwa anasoma na maamuma pia anasoma. Hiyo ndio njia bora zaidi. Lau kama itawezekana, basi itakuwa ni aula zaidi. Naam. Mlango wa 86, babu alqiraati mimma tayassara, mlango ambao unaeleza kuwa usome kadri ya utakavyoweza, kadri ya utakachoweza. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakhala almasjida. Abu Huraira anasema kwa hakika Mtume aliingia msikitini. Fadakhala rajulun fasalla, akaingia sahaba mmoja wa kiume kisha akaswali. Thumma jaa, kisha huyo sahaba akaja, fasallama rasulillahi, akamtulia salamu Mtume. Faradda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam asalama, Mtume akamjibu salamu yake kwa kusema wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala, kisha Mtume akasema mwambie huyo sahaba, irji fasalli fa innaka lam tusalli, rejea uswali kwani haujaswali, ani hiyo swala yako umeswali lakini haijakubaliwa. Faraja arrajulu, akarejea huyo sahaba wa kiume, fasalla, akaswali kama kana swalla, kama alivyokuwa ameswali mwanzo. Thumma jaa, kisha tena akaja ila nabii Kwa Mtume, fasallama alayhi, akamtulia salamu. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema rehma na amani ziwe juu yake, wa alaikum salam, akajibu salamu inavyotakiwa ajibu. Thumma qala, kisha Mtume akasema, irji fasalli fa inaka lam tusalli, rejea uswali kwani hujaswali, swala yako hiyo haijakubaliwa. Hata fala dhalika thalatha marati, mpaka akafanya hivyo mara tatu. Faqala rajulu, akasema huyo sahaba wa kiume, walladhi ba'athaka bilhaqi, na hapa na aliye kutumiliza kwa haki, ma uhsinu ghaira hadha, mimi sijui kuswali vizuri zaidi ya nilivyoswali hivi. Allimni, Mtume nifundishe. Akakubali, anataka afundishwe. Qala, Mtume akasema sasa, akianza kumfundisha sahaba, idha qumta ila salati fakabbir, pindi unaposimama kuswali, basi jambo la kwanza ambalo takiwa ufanye ni useme Allahu Akbar, na hii inaitwa takbiratul ihram, ambayo ni nguzo katika nguzo za swala. Thumma iqra ma tayassara maka min alquran, na ndio mahali shahidi hapa. Kisha baada hapo soma utakachowezeshewa katika Qur'ani. Na hapa hii ni amun, utakacho, ma lafdhun amun, lakini kinachokusudiwa hapa ni Fatiha. Kwa yule ambaye anaijua lazima isome. Hakuna vile unaweza kujua kwa unajua Fatiha alafu tuache Fatiha usome kul Allahu peke yake alafu rukuu na Fatiha umeiacha usome matayasara. Hapana, hii ma ni amun walakinahu yukhassasu bimadha bi ahadithi al-Fatiha, yani bi ahadithi qira'ati al-Fatiha. Thumma rka hatta tatma'inna rakian, kisha urukuu mpaka utulie kwenye rukuu, utulie kabisa. Na kutulia ni vipi? Kutulia manake ni uhakikishe kuwa umerukuu alivyofundisha Mtume, alafu ubakie pale kiwango ama kadri ya kusoma zile adhkari za rukuu. Thumma rfa hatta ta'tadila qa'iman, kisha inuka mpaka usimame wima straight kabisa. Thumma sujud hatta tatma'inna sajidan, kisha sujudu mpaka utulie katika sijida kama alivyofundisha Mtume kusujudu kwa viungo saba, na kisha ukae hapo kadri ya kusoma zile adhkari za rukuu. Thumma rfa hatta tatma'inna jalisan, kisha inuka kutoka kwenye sijida mpaka utulie kwenye kikao kati ya sijida mbili. Thumma if'al dhalika fi salatika kulliha, kisha ufanye hivyo katika swala yako yote, ufanye hivyo kwa kumaanisha kuwa hivyo ndio vile atakiwa Muislamu aswali kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ingawa kuna mengi ambayo hayakutajwa, lakini haya ni baadhi ya yale ambayo yanatakiwa Muislamu yatilie umuhimu katika swala yake. Na hii hadithi wengi katika maulamaa huwa wanaita kuwa hadithu musii salatihi, yani hadithi aliyekosea katika swala yake. Lakini kama tulivyosema kitambo kidogo, ni kuwa ni vizuri zaidi hadithi hii isiitwe hivyo. Sheikh Uthaymeen alisema hivyo. Kwa hivyo bora zaidi ni kuitwa hadithu al-mukhti au al-jahil fi salatihi, yani hadithi aliyekosea na kwa kuwa alikuwa hajui. Kwa hivyo mtu asiyejua hawezi ukasema kuwa alifanya makosa. Kosa ni kwa yule ambaye anajua na akafanya, lakini kwa asiyejua akifanya kosa anasamehewa, na kisha baadaye anatakiwa sasa akishasomeshwa afanye sawa vile inatakiwa. Wallahu aalam. Naona muda wa adhana umefika, kwa inshallah tutasimamia hapa kwa leo, na Allah akitupa uwezo tutaendelea katika kikao kijacho. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.